Yes, basi moja kwa moja hapa nataka nikuelezee namna ya kutengeneza lesson plan yako na kuweza kuipata vizuri vizuri kabisa. Version ambayo naitumia hapa ni ya Pro kama unavyoona hapa Pro. Kama hauna Pro, yani Pro haina tangazo la aina yoyote kama unavyoona hapa. Nimeruhusu data lakini hakuna tangazo lolote ambalo linaendelea hapo. Kwa hiyo inakuwa yani haina usumbufu. Kwa hiyo ukitaka kujua namna ya kupata hii Pro, utabonyeza kwenye hiyo app yako unayotumia sehemu ya stop ads. Ukishaibonyeza itakusaidia namna ya kuweza kupata hii Pro version. Kwa basi tukiwa tunaendelea nayo moja kwa moja, leo nataka nikuonyeshe namna ya kutengeneza lesson plan yako vizuri kupitia app yetu ya Teacher's Lesson Plan. Sasa iko mifano mbalimbali hapa ambayo nitakuonyesha app yetu. Unaweza ukatengeneza lesson plan ya primary kwa wale wanaotumia Kiingereza peke yake, maana yake English medium. Tuna upande wa Swahili medium kwa zile shule zinazotumia Kiswahili, alafu upande wa sekondari form 1 mpaka form 6 tunayo new format, yani ambayo ni ile format mpya iliyotolewa, alafu tuna ile ya zamani kwenye vidato vya juu kidogo. Alafu hivi hapa vingine vinaweza vikakusaidia saidia kama mwalimu unataka nyenzo mbalimbali za kufundishia, unaweza ukabonyeza hapa. Alafu hapa hivi kuna kodi mbalimbali za kila somo la sekondari unaweza ukalipata hapa. Alafu hapa mwishoni tumeweka akaunti yetu ya Instagram pamoja na akaunti yetu ya Facebook. Hakikisha ukishaingia humo una like na una comment na una share ili watu mbalimbali waweze kufikiwa na app hii na kuidownload na kuitumia kwa urahisi. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, mimi leo nitakufundisha namna ya kutengeneza lesson plan kwa kutumia hii hapa ya Primary English Medium. Kwa tutaingia hapo na zote zinafanya kazi hivyo hivyo. Kwa hiyo una click hapo au unabonyeza kwenye app yako, unasubiri kidogo iweze kufunguka. Kwa hiyo baada ya kufunguka moja kwa moja unakuja hapo unajaza taarifa chache ambazo umeulizwa. Kwa hiyo kwenye hii ya Kiingereza inaandika Kiingereza tu, ile ya Kiswahili inaandika Kiswahili tu. Kwa hiyo unakuja hapo, labda jina la shule unajaza labda shule yako nzuri unaipenda, labda Mzumbe kwa mfano, Mzumbe Primary kwa mfano. Alafu unakuja hapa kwenye teacher's name, teacher's name labda unaandika John Deus hivyo. Alafu unakuja hapo kwenye class, labda unachagua maybe unafundisha labda class 4. Unaenda moja kwa moja, labda unaingia kwenye stream. Kama hauna stream unachagua hiyo hapo, lakini kama una stream labda unachagua stream D. Unaenda kwenye subject, unatafuta somo zuri kabisa ambalo unalifundisha. Kwa mfano labda tuchukulie unafundisha maybe hapa health care and environment, labda unaibonyeza hivyo. Tarehe inajiseti kwenye tarehe ya siku hiyo, lakini labda kama wewe kipindi chako labda ulikifundisha jana au ni cha kesho au ni cha lini, kuna wakati unachelewa kidogo kuandaa lesson plan afu inahitajika. Kwa hiyo unachagua tarehe hapa, tarehe hata ya miezi ya nyuma ya mbele, ni whatever wewe tu ambayo utaona ya kuchagua. Kwa hiyo basi unaiweka pale, alafu baada hapo unaweka muda wa kuanza. Muda wa kuanza ni hapa hivi start time. Unaangalia labda kipindi chako kinaanza saa 2 kamili. Kwa hiyo piga hapo kwenye 8, alafu inakuja sehemu ya dakika, unachagua kamili. Unahakikisha ni AM hapo, basi una set. Aya, kipindi chako labda kinaisha saa 2 dakika 40, kwa hiyo saa 2 sasa hivi dakika unapiga dakika 40, unahakikisha ni AM. Kama ni PM vile vile unaweka PM. Kwa hiyo ukishamaliza hapo una set. Kwa hiyo muda wako unakuwa umejipanga vizuri kabisa. Unaweka idadi ya wanafunzi unaowafundisha darasani, labda tuchukulie ni 10 10 na ndio waliopo siku hiyo. Kwa hiyo registered ndio hapo waliosajiliwa, alafu baadaye unaandika waliopo. Tayari system yenyewe imeshasetiwa, itapiga toto yenyewe, kwa hiyo huna haja ya kuandika jumla. Alafu baada hapo sasa unaingia kwenye main topic. Somo letu tumechagua labda healthcare and environment. Healthcare and environment, labda main topic, labda tuseme labda inaitwa environment yenyewe. Environment labda ndo topic yetu, alafu subtopic labda inaitwa School compound, labda kwa mfano school compound. Hivyo basi, ukishamaliza hayo mambo machache, unapiga sasa hapa generate. Hapo unakuwa umeshamaliza taarifa zote. Kwa ukishapiga hapa generate, inakutengenezea sasa hiyo lesson plan. Basi lesson plan yako kama unavyoona hapa imekamilika, majina yako yameingia vizuri kabisa, darasa, tarehe, kila kitu kimeingia vizuri. Kwenye simu ndo inaonekana hivi, lakini ukidownload PDF hapa juu, basi inaonekana vizuri sana. Kwa hiyo una download PDF, ukidownload PDF inakaa vizuri mno. Sasa ukitaka kudownload Word ambayo ni rahisi kuedit, hiyo tunashauri uedit kwenye PC kama una kompyuta yako ndipo unaitumia. Lakini kama huna kompyuta basi wewe download PDF alafu unaweza ukaiconvert baadaye. Ziko website za kukusaidia kuconvert PDF kuwa Word. Kwa hiyo basi baada hapo number of pupils zimesha kuandikia hapo vizuri kabisa na total zake zimesha kuja hapo, zile main competence, specific competence, main activity, specific activity, teaching and learning resources, references ziko pale. Unakuja kwenye teaching and learning processes, zote zimejiandika vizuri, na ule muda wako umeshajikalkulate wenyewe, umejua kwamba ni dakika 40, kwa hiyo itazigawanya vipi? Kama ni lisali moja itagawanya vipi? Yani muda wowote, hata ukiweka dakika 10 zitajigawanya tu zenyewe kulingana na muda uliouweka wewe au unaotaka wewe. Aya, baada ya hapo sasa maelezo hapa, sehemu ya kwanza ni ya teaching activity. Teaching activity zote zimeanziwa kwenye introduction, teaching activity hapo. Kwenye competence development, teaching activity hapo. Kwenye design hiyo hapo. Kwenye nini tena, kwenye realization hizo hapo. Kwa hiyo kila kitu kiko hapo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya teaching activity. Unatoka hapo unaingia kwenye hii ya pili inaitwa learning activities. Zote zipo, zote zipo, zinajitengeneza zenyewe. Wewe huna haja ya kuhangaika, sisi ndo tunakuhangaikia wewe. Alafu baada ya hapo tunaendelea na assessment criteria, zote zimejipanga hapo vizuri kabisa mpaka mwisho. Basi na ukishamaliza kuna remark hapa. Kwa hiyo kama we darasa lako ulivyofundisha umeona kuna kitu fulani ungependa kuedit, basi unaedit. Kazi yote hii inaeditika kabisa vizuri, unaweza ukaedit chochote popote pale. Kama umehisi labda kuna kitu ulikikosea unataka ukibadilishe, unakuja sehemu ya juu hapa imeandikwa change something and generate again. Kwa hiyo unarudi nyuma pale, taarifa zako zote unazikuta bado hazijafutika. Unabadilisha kitu fulani alafu una generate lesson plan mpya. Kwa hiyo basi ndo iko namna hiyo. Sasa kwa mfano ni kuonyesha kudownload moja kwa moja, basi unapiga hapa download as PDF, inafunguka kwenye mfumo huu hapo. Uona PDF yako ilivyokaa vizuri kabisa. Huu ndo mpangilio wenyewe. Hii ndo kazi ambayo unaweza ukaikabidhi kwenye ofisi yako ya taaluma, wakaona kweli hii kazi imepangiliwa, ni PDF nzuri, karatasi mwalimu umetengeneza vizuri. Kama wewe hupendi au labda hata shuleni kwenu hamkusanyi hizi karatasi moja kwa moja, labda hamna printer au nini, mna zile za kuandika kwa mikono. Kwa hiyo basi wewe unaangalizia tu hapa mambo jinsi yalivyo, alafu unaidownload. Yaani maanake ukisha download utachukua haya yaliyoandikwa humu, utaweza kuyaandika kwenye ile andalio lako la kuandika kwa mkono. Kwa hiyo unaangalia main competence unaiandika kwa mkono. Unakuja kwenye specific competence unaiandika kwa mkono. Unakuja kwenye main activity, specific activity, hivyo hivyo kama unatumia zile za kuandika kwa mkono. Kwa hiyo unakuja kupoteza vitu. Sasa hivi vitu hapa ndivyo vinavyowachukulia walimu wengi muda, hivi vitu hapa, hivi vitu kuvitoa kichwani, kuviandika kwenye daftari lako lile inakuwa ni kazi kweli. Kwa hiyo unaweza ukazikopi hapa ukaziandika kwa mkono. Kama shule yako inaruhusu kukusanya karatasi hizi moja kwa moja, basi unahakikisha unaiprinti, unakusanya kwa mtaaluma wako. Na kitufe cha kudownload hiki hapa, hiki hapa kama unavyokiona hicho sasa ndo kitufe cha kudownload. Kwa hiyo unabonyeza tu pap. Ukishabonyeza namna hiyo, basi inajileta hapa chini moja kwa moja kama unavyoona hapa imeandika school compound.
Yani imeandika lesson plan, alafu school compound imeandika ile subtopic ambayo tumeiweka pale, alafu na tarehe ya siku husika. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha chochote tu, wewe unabadilisha kwa jina ambalo utaona zuri ili uweze kusave. Kwa hiyo labda tu niandike lesson plan, labda experiments, kwa sababu tulikuwa tuna test tu ya experiment, alafu unapiga hapa save. Kwa ukishapiga hapo save, basi imeshajisave moja kwa moja, kazi yako ipo kwenye simu, muda wowote unaitafuta unaipata. Sasa labda twende tuitafute kwenye simu. Kwa hiyo basi unatafuta file manager ya simu yako popote pale ilipo. Ya kwangu hii hapa file manager, unaona imeshakuja hapa, hii hapa tayari hapa. Kwa hiyo basi hiyo ndiyo unayoifungua. Kwa hiyo basi ukipiga namna hiyo pale unaangalia, wow, document yako hii hapa imeshajisave kwenye simu. Kwa hiyo kama hata unabania data zako, unaweza ukazima data, file lako lipo tayari, unaweza ukaprinti au ukakopi kwa mkono. Material yote hayo hapo kama unavyoyaona na yanaonekana vizuri kabisa. Unayaprinti vizuri kabisa, document yako inapendeza, taarifa zote zimekaa hapo, zimejipanga vizuri. Kwa hiyo wewe unachokijaza tu ni topic unayofundisha na subtopic basi, mengine unatuachia sisi, tunakutengenezea kazi nzuri kama hizo. Basi kama utakuwa umependa app yetu, hakikisha una share kwenye magroup mengine ya walimu ili turahisishe kazi ya ualimu Tanzania na popote duniani. Asante sana.